Leo kwa mara ya kwanza kabisa Zari anajuta kwa maneno ambayo amepokea kutoka kwa Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu kabisa. Unajua watu wengi sana wanapenda kumpa sifa Zari kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, msafi na vitu kama hivyo. Na hata leo hii ukienda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ukiuliza kuhusu lolote kuhusiana na Zari, basi moja kwa moja watakujibu kwamba ni mwanamke msafi, ni mwanamke ambaye kila kukicha akiamka tu anaingia jikoni anaanza kupika na vitu kama hivyo. Ndio maana kuna siku moja Mama Diamond Platnumz, ilikuwa mwaka juzi hapa, alimposti Zari na akamsifia sana, akasema katika wanawake wewe ni mwanamke bora kabisa, kwa sababu ulikuwa ukiamka utaingia jikoni, utasafisha, utapika vizuri na vitu kama hivyo. Hivyo hiyo ni sifa moja ambayo Zari anayo, sifa ya usafi. Na kiukweli hata ukitazama video zake mbalimbali za Instagram na Snapchat, jikoni kwake Zari ni mtu ambaye anajali sana. Lakini pengine tulikuwa hatujamjua vizuri kabisa Zari, lakini ukimchunguza sana, na ndio maana kuna huu msemo ambao unasema kwamba ukimchunguza sana bata huwezi ukamla. Sasa kupitia Instagram kuna hii hapa video mpya kabisa ambayo Zari ameiposti, lakini ukitazama kwa makini kabisa hii video utaona Zari anashikashika nyama pale, na ukiangalia anatumia mkono wake wa kushoto kushika nyama. Mkono wa kulia ana rekodi, lakini mkono wa kushoto hapa anashikashika nyama. Lakini kitu ambacho kimeuza mashabiki wengi na kushangaza na watu wengi kuanza kumuita kwamba Zari ni mchafu na vitu kama hivyo ni kwamba anashika nyama na mkono wake wa kushoto, lakini pia huo huo mkono kucha zake ni ndefu sana. Watu wengi wanasema huu ni uchafu kwa sababu mkono wa kushoto unajulikana kabisa ni mkono ambao hufai kabisa, lakini mkono huo huo Zari anashikia chakula. Lakini pia cha kushangaza zaidi, kucha zake ni ndefu, na watu wanasema huu ni uchafu sana, kwa sababu ili mwanamke uweze kukamilika vizuri kabisa kwenye swala la usafi na jikoni, itabidi kucha zako ziweze kuwa safi na vitu kama hivyo. Unajua kuna baadhi ya watu hawawezi kula kabisa chakula cha mtu ambaye amepika akiwa na kucha ndefu. Hilo ni jambo ambalo linajulikana kabisa, na sisi wanaume ni watu ambao tunachunguza sana vitu kama hivi. Hivyo inakuwa ni ngumu sana kula chakula cha mtu ambaye kucha zake zipo ndefu na vitu kama hivyo. Na mbaya zaidi alikuwa anashika chakula hiki na mkono wake wa kushoto. Sasa watu wengi hawajapendezwa na video kama hiyo, na moja kwa moja wamemshambulia sana Zari kwa maneno makali sana, na wanasema kwamba Zari, tulikuwa tunakuaminia sana kwenye swala la usafi na vitu kama hivyo, lakini leo imekuwaje unatuangusha? Kikweli hata mimi leo nimeshangazwa sana kuona kwamba Zari na yeye ana tabia kama zake na Gigy Money na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na swala hili la Zari kushika chakula mkono wake wa kushoto, lakini pia mkono huu wa kushoto kucha zake zipo ndefu sana, na mkono huu unakuwa na shughuli nyingi sana ambazo si safi. Basi tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.